Nakushukuruni sana kwa kujitokeza kwa wingi kuja kutusikiliza. Sina shaka mtakichagua Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru waandaaji wote kwa kutuandalia vyema. Niwashukuru wasanii kwa kutumbuiza. Nishukuru msoma dua kwa kutuombea Mungu. Niwashukuru vijana wa hamasa kwa kuwa pamoja nasi mara zote. Asanteni sana vijana wa hamasa. Kwa kweli CCM inao vijana wa hamasa. Hawa ni vijana ambao jua ni lao, mvua yao, mara zote wako na Chama cha Mapinduzi. Tunakushukuruni sana, asanteni sana. Nimalizie kwa kuomba kura. Ndugu zangu, tarehe 29 tunakwenda kufanya uamuzi wa hatima ya nchi yetu. Sisi tunakwambieni, mkitaka hatima njema ya nchi hii, mkitaka chama ambacho kinahubiri amani ni Chama cha Mapinduzi. Mkitaka chama ambacho kinaleta maendeleo ni Chama cha Mapinduzi. Mkitaka maendeleo ya kasi huko tunakokwenda ni Chama cha Mapinduzi. Hakuna chama chengine. Ndugu zetu hawa wameanza kampeni zao, kama mmewasikiliza mtasikia kwamba hawana sera hata moja wanaoizungumza. Mimi nimewasikiliza, sikusikia wanataja chochote kuhusu elimu, kuhusu afya, kuhusu barabara, kuhusu bandari, kuhusu viwanja vya ndege. Hakuna jambo lolote la kimaendeleo, wanazungumza watu tu. Na nia yao hayo wanayoyasema wayarejee sana, ionekane kama ni ukweli. Na waambia tena, hata mkisema mara elfu, uongo unabaki kuwa uongo. Hawana jipya hata moja. Ndugu zangu, msidanganyike. Chama pekee kitachoendeleza amani tuliyokuwa nayo na maendeleo tuliyoyapata ni Chama cha Mapinduzi. Sasa naomba nikuombeni kura kwa heshima na taadhima. Tarehe 29 naomba kura zenu nyote za ndio. Lakini kama mnavyotambua, chama chetu kina Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kafanya kazi nzuri katika kipindi chake cha kwanza. Mnamuombea kura zenu zote za ndio. Ili tufanye kazi vizuri, Rais wa CCM anahitaji wawakilishi wa CCM imara. Ndugu zangu, tunao wawakilishi wetu na waombea kura zenu za ndio. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunahitaji wabunge wa Chama cha Mapinduzi na waombea wabunge wote wa CCM kura za ndio. Ndugu zangu, maendeleo yanahitaji sana umadhubuti wa serikali za mitaa. Kule kwenye serikali za mitaa tuna madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi, wote kwa umoja wao na waombea kura za ndio. Mtawapa? Sasa ndugu zangu, nasema hivi, mara nyingi tumekuwa mahodari sana katika hamasa kama hivi, lakini uchaguzi ni siku ya kupiga kura. Tarehe 29 Oktoba asiwepo hata mmoja wetu ambaye hatakwenda kupiga kura yake. Safari hii tunataka tuwashinde, wasiwe na sababu ya kusema lolote lile. CCM tuko wengi, CCM tumehamasika, CCM tumejiandikisha, CCM tumefanya vizuri katika awamu inayokwisha. Hatuna sababu kwa nini tusishinde zaidi. Ndugu zangu, tarehe 29 tujitokeze kwa wingi.
Hakikisha familia yako unaitoa kwenda kupiga kura. Hakikisha jirani zako unawahamasisha kupiga kura. Ukimaliza kupiga kura yako, ondoka katika sehemu ya kituo, nenda nyumbani kwako ukasubiri matokeo. Matokeo yataonyesha mapema jamaa hawa tunawashinda safari hii kwa kishindo kikubwa. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!